Vipi tena? Mbona una haraka kama unaogea nje? We Zumba, how are you?
Wewe ongea chamani, mbona kama hivyo ngendemo kibao nini?
Utaratibu wa mtaa huu kuongea Kiingereza au kwa kusalimiana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu, tunasonga mbele. Hujaelewa nini hapo?
Kunipeleka shule babu, wewe vipi?
We sikiliza wewe, usinijibishe hivyo bwana. Mbona unanijibisha kama vile unanimudu? We vipi bwana? Alafu wewe, watu wanalalamika wizi hujaacha. Siku ukiingia kwenye 18 zangu Zumba, nitakufinya, nitakutia na kusweka ndani jela utoki, ukakutana na wanaume wenzako.
Alafu mwenyekiti mwanangu, ndio mbolo zako mambo hata sizielewi. Kwa sasa ni wizi gani unazungumzia wewe? Oa sikiliza nikwambie. Watu wa mtaa huu mwanangu mimi na mind kishenzi. Yaani ni wambea kinoma yani. Alafu kwanza mimi hizo pigo mwanangu nishaacha sasa hivi. Nikiingia sehemu misha nini, nikiingia nikitoka huko nikitoka kule fresh misha zangu za kawaida.
Wizi umeacha kweli Zumba? Maana huu utawala mpya huu.
Amini yani hivyo chamani yani.
Kama kweli umeacha, umenikosha kijana wangu. Nataka nikupe ukamanda kwenye mtaa huu, uwe kamanda wa sungusungu na ulinzi shirikishi. Unaionaje hiyo?
Ah. Maana kwa unipe ukamanda au sio? Niwe jemedari yani. Na mimi ndo niwe askari au sio? Hapo mwenyekiti umetisha. Mwenyekiti hapo mwenyekiti fresh yani. Alafu waambie kabisa ni watoto wadogo yani. Nikiingia mimi yani kwenye banga zangu yani wakae pembeni. Nikimkuta mtu yani anaingia kwenye anga zangu yani. Oya. Oya mwenyekiti. Oya.
Oya we.
Oya waambie.
I got you Zumba. I got you, don't worry. Uongozi umepata na uwe kweli umestarabika. Kama kweli umestarabika unavyonielekeza, shughuli imeisha hiyo. Nitawaelekeza watoto wadogo wajue kwamba 45 uchekeshi.
Imeisha mkuu.
Unaweza ukaenda sasa.
Au sio? Haina noma.
Wauni sio watu. Ukicheka nao, wauni sio watu.
Mwenyekiti, kama hujafunzwa na mama we utafunzwa na ulimwengu. Mwenyekiti, hii dunia, dunia, dunia. Mwenyekiti.
Ndugu zangu, nimewaita hapa, kuna jambo aliko sawa. Ile nyumba ya mzee Bwaja imeuzwa mara mbili. Je, nyinyi mnahusika kwenye hilo?
Hapo sasa katibu unatukosea. Katibu kata wa wilaya ya kata unakataa kata kukata miti ya kata, unatukosea. Sisi tulishakubaliana kwenye chochote kile ambacho kinatokea lazima tukuhusishe. Sasa sisi tunawezaje kuuza nyumba ambayo tayari ishauzwa? Na tulishauza kipindi kile na tulikupa taarifa. Tunawezaje tena kuuza? Yaani sisi unatuchukuliaje? Utuamini wajumbe?
Yaani hapo sawa sawa. Kaka hapo sitii neno, usipunguzi neno. Upo sawa kabisa.
Mimi nawajua ndugu zangu, nawajua vizuri, na ndio maana siku ile tulivyokaa pale kwenye kile kikao niliwaambia kabisa chochote kitakachokuja katika hili eneo letu lazima mimi nihusishwe. Lakini hili mmelifanya, mmekaa kimya. Ndugu yangu, mnahusika kwenye hili?
Yaani katibu, kila siku wewe unakosea hapo tu. Kwani utuamini? Sisi tangu lini tunaanza kupata madili alafu tunaweza kufanya bila kukushirikisha wewe? Hayo mambo yalishakuwa kipindi hicho cha nyuma. Sasa hivi tumeshakaa, tumesolve mambo yetu sisi wote tu, yani sisi wote tuko sawa.
Sawa. Kwa hiyo hamuhusiki kwenye hili. Yule bwana mnaifahamu vizuri kazi anayofanya. Yule bwana mliyemuuzia hiyo nyumba mara ya pili, mnamfahamu vizuri?
Kwa hiyo unavyozungumza hivyo maana yake una uhakika kama tumemuuzia. Yaani tunamuuziaje nyumba ambayo tayari ishauzwa? Si tushavuka hizo level, tushavuka, yani huko tushatoka. Sasa hivi tuko kwenye level ya kwamba uaminifu ni bora zaidi kuliko kitu kingine.
Sawa. Yule bwana yule ni kikosi namba 5. Yule bwana ni kikosi 205 Lugalo bwana. Yule bwana.
Kumbe.
Na kama mnahusika, naambieni tujue namna gani ya kufiksi kulimaliza hili. Ila kama hamhusiki, Kama mnavyosema na mnavyodai, mimi nawajua nyinyi vizuri. Na kama hamuhusiki kweli, kweli hamuhusiki, flash. Tukutaneni ofisini, mwenyekiti anawaita kwa sababu nyinyi hamuhusiki, mkatoe maelezo. Tukutaneni ofisini.
Hii. Kaka, nisikilize mimi, sawa? Huyu katibu mjanja mjanja. Mimi kikosi ninachokijua ni hiki kimoja tu, ni kikosi cha Mizinga kinaongozwa na Kapteni Kalapina mwenyewe. Alafu sasa pale Lugalo mimi napajua vizuri, napajua fika. Pale Lugalo mimi napajua vizuri, nje ndani, chocho zote mimi nazijua pale. Pale ni hospitali, Lugalo sio jeshini. Huyu mjanja, ani hapa ametutega ili mradi tuingie katika mifumo yake. Mimi namuelewa vizuri huyu.
Uongo ni neno dogo, ila ukiongopa unapata zao. Wewe unajua nini tumekifanya. Amesema tukutane ofisini.
Kitaani unasifika, kumbe bala zuli makucha umeyaficha. Mwenyekiti, kama hujafunzwa na mama we utafunzwa na ulimwengu.
Soja, soja. Samahani sana. Unajua tangia kule na kupigia makelele soja soja simama, hujasimama. Ila sio mbaya. By the way, my name is Kicheko, mzee wa free delivery. Yaani mimi natoa umbea bila malipo yoyote, bila kuulizwa mimi nakupa umbea.
Mbona unabwabwaja, unaongea tu vitu bila kueleweka? Kwanza unajua unazungumza na nani?
Mimi sikujua wewe. Mimi Kicheko, mzee wa free delivery. Mimi nakujua vizuri sana bwana mkubwa. Soja, unalinda nchi yetu.
Umesema unaitwa nani?
Hey, my name is Kicheko Ring, free delivering.
Hebu eleza shida yako. Ulikuwa unataka nini kutoka kwangu?
Unajua soja, kuna kitu mimi kimeniuma, alafu wanakufanyia wewe soja ambaye unalinda nchi yetu. Unajua mwenyekiti na katibu wake wanataka kukutapeli wewe soja. Na hicho kitu mimi kimeniuma, wamekuuzia nyumba ambayo imeuzwa mara mbili. Hey, yani wameuza, wamenunua, wameuza, umekuja kuuziwa tena wewe. Hilo limeniuma kutoka kwenye my heart brain blendering. Hey.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kumbe mwenyekiti na katibu wake hii ndio michezo yao.
Yaani soja, hiyo ndio michezo yao, huwezi amini. Hadi mimi waliniibia vitu vyangu, hadi leo hajanirudishia. Hey, wamepita na magende yote, wamenitapeli, hawajanirudishia. Hii ndio imeniuma. Alafu wanakutapeli wewe, unalinda nchi, haiwezekani. Why? Before is wewe soldiering, never.
Ndio maana hizi kesi haziishi, tunasikia watu wameuziwa nyumba mara mbili mara tatu, kumbe hata hawa watendaji wa serikali wadogo wadogo huku chini ndo wanachangia migogoro hii.
Ewa.
Sasa nimepata majibu.
Halafu soja wale inabidi waletee pila, maana wamezoea ila tabia. Waletee ma MP waje, walete wakamate waende wakaoge na nanili sabuni moja kisoda maji waoge. Hey, haiwezekani, I can't believe it.
Nikwambie kitu mdogo wangu, kuna usemi unasema mtakacha uvunguni
sharti ainame, na kinama staili ya dogi kachoka.
Wale wametaka vya uvunguni wanatakiwa wainame, na unajua taratibu za kuinama eh? Tusiongee mengi, watakuja kujua kwa nini jua linatoka mashariki kwenda magharibi.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Soja, we mwema.
Ubinadamu huo mimi sina kabisa.
Kuba babake.
Acha kichafuke.
Soja, we mwema. Kwa binadamu una kabisa. Yaani soja afadhali akawakomesha wale, maana wamezidi. Alafu yule Narabuku yule ndio kitu ambacho kinaniuma. Kile kitendo aliwahi kunifanyia mimi. Yaani mali yangu mwenyewe tukagawana 50 kwa 50, kumbe babake na alichukua asilimia nyingi. Sasa nishachongea, wasubiri pila. Alafu yule mwanajeshi anavyoonekana ni mtu wa mafuta. Dogi kachoka atapiga. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. Ji. Oho, Kicheko na lano. Oho. Bye soja.
Mwenyekiti, kama hujafunzwa na mama we utafunzwa na ulimwengu. Mwenyekiti.
Tulia bwana katibu.
Sasa mimi na nyinyi tuna biashara gani tena? Kuna biashara yote inayoendelea? Mimi si nimesema tukutane ni ofisini.
Haya, tukutaneni ofisini.
Nani katibu? Mbona bwana wewe unajisaulisha sana? Alafu vitu vidogo vidogo napenda sana kuvichokonoa chokonoa ili mradi tu vionekane vikubwa. Sikiliza bwana, si watu wazima bwana. Sisi ile nyumba kweli bwana tuli nani? Sisi ile nyumba tumeuza kweli mara ya pili. Lakini sasa kuuza sio shida kwa sababu mteja mwenyewe kajiletaleta kichwa kichwa. Sasa sisi hatuwezi kuacha hela bwana. Sasa hiyo sio shida. Shida ni kwamba wewe hujapata mgao wako, hujapata cha ushanta. Na watu wanasema mbaya ndugu bwana. Ndugu yako huyo ndo kasema bwana huyo bwana tumzime kidogo.
Mimi?
Kwa hiyo Butua wewe ndio wakunizika mimi kweli wewe?
Kwa jinsi unavyoniona mimi naweza kufanya hiko kitu kweli? Mimi na wewe dam dam. Dam dam. Na sikuwahi hata siku moja kufikiri kama nitafanya vitu tofauti, lakini nguvu ya imani aliyoniambukiza Chibu akaniambia kwamba mambo mengine katibu hataki kujua, tuzime. Kutokana mimi nina roho na nasukumwa na shetani, nikaingia kwenye mfumo, lakini huyu Chibu huyu.
Chibu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu wa kunizika mimi, si ndio?
Huyu mbaya sana huyu. Yaani kweli ndugu ndo mbaya, ndugu yako ndo mbaya. Hivi kweli mimi ukiniangalia mimi nilivyo mpole, mstaarabu, mimi naweza kufanya kitu kama hicho? Alafu sio hapo tu katibu, mimi nawe tushapiga madili mengi, wewe mwenyewe unayajua, Madili ya mwisho tumeshirikiana, tumemuiba Shalulile tukampeleka kule. Hawajakaa vizuri tumemchukua na ule sisi Selemani Mwalimu tumempeleka kule. Madili makubwa kama tumefanya na sija kuibia hata 100. La nyumba mimi nikuibie kweli? Bwana nisingizia bwana mimi huyu.
Yaani wewe kunizima mimi kweli wewe?
Wewe tuangalie tu usoni, mwangalie tu, angalie usoni, mwangalie usoni, utajua tu nani huyu alivyo.
Unaniambia kabisa sasa huyu katibu ana shida hela ndogo ndogo. Wewe ni wewe.
Mamangu, mimi nadhani haina haja mimi na wewe kulumbana kwa sababu hii issue wewe huna makosa, mimi sina makosa. Ila hapa kuna tatizo naliona sehemu. Serikali hii ya hapa katika huu mtaa ndio yenye matatizo kwa sababu inashirikiana na madalali katika kudhulumu watu. Huo ndio mtindo wao. Leo dalali huyu atamuuzia mtu mara mbili na mjumbe akipelekewa taarifa au mwenyekiti, wao wanashirikiana, bi maana kwamba wanakula wote. Na ndio imekuwa taratibu zao. Wanaendesha maisha yao kwa kupitia dhuluma, kudhulumu haki za watu. Sasa hilo mimi nimeliona, nikaona nimfuate mamangu nizungumze naye, halafu tujue namna gani ya kufanya. Ila ninachokiomba, jukumu hilo niachie mimi.
Sawa mwanangu, kama utafanya hivyo itakuwa ni vizuri sana, maana hawa watu ni matapeli sana.
Yaani ondoa shaka, kwa sababu najua sio wewe tu unaelia kilio hicho. Ni wengi wamelizwa na hawa watu. Na huu utaratibu wao sio hapa tu. Wajumbe, wenyekiti ndo mtindo wao. Wanaendesha maisha yao kwa kudhulumu watu. Kisingizio eti hawalipwi mshahara na serikali, wanajilipa wenyewe. Sasa hii nataka nikomeshe, na hii itakuwa fundisho kwa watu wengine. Nadhani mamangu umenielewa.
Sasa nataka nielewe kati yenu nani aliyechagua kunizika mimi?
Huyu. Huyu. Huyu.
Mimi msubirini kwanza. Tusipigizane makelele.
Nakwambia.
Mimi msikilizeni, subirini. Haya sawa. Mmeuza nyumba mara mbili mbili. Na mmepata pesa, na mmepata posho pia juu, na mmepata posho kubwa kabisa. Haya, nataka kujua wewe umebakiwa na bei gani?
Mimi kiukweli kabisa, bila kupepesa macho, nilivyopata mgao wangu nikatibu matatizo yangu yote, lakini kwa roho ya kibinadamu nikasema niweke ndani 800,000. Ipo 800,000 ndani imekaa imetulia tu. Nikasema lolote litakalokuwa basi nacho cha kuanzia.
Imekaa poa. Ehe.
Mimi bwana hela ninayo bwana, na 1.5 milioni nimeiweka zangu ndani pale.
Sikilizeni. Kwa kuwa kuna chochote kitu kimebaki na ili dili tayari lishaharibika, wewe toa hiyo 800,000 yako na wewe toa hiyo milioni yako na nusu iliyobakia, changanyeni pale, zipatikane mbili na hizo change. Alafu mimi nitajua namna gani kuzungumza na mwenyekiti. Mimi nitajua namna gani ya kudili na yule mwanajeshi, kwa sababu mimi mwenyewe mwanajeshi askari mstaafu. Sema nyinyi mlikuwa mjui, mimi mwenyewe kitambo hizi za kwangu hapa na jina langu hapa, mimi mwenyewe kikosi kazi. Kwa hiyo leta hiyo 800,000 yako, leta hiyo milioni moja yako na nusu, tuchanganye. Mwenyekiti nitampa moja, iliyobakia nazuia mimi. Alafu tutajua tunachekeshaje chekeshaje hapo na mwenyekiti ili swala liishe.
Okay, Mr. Policeman, Afande Kikofia. You are welcome.
Yes, Chairman. I'm here.
Okay. Tell me about the investigation.
Chairman, Nimefanya uchunguzi wangu kwa kina kabisa kama mlivyoniagiza, na nimekuja na majibu.
Ehe. Tell me.
Chairman, ni kweli ile nyumba imeuzwa mara mbili.
Toba. Toba. Ehe.
Na waliofanya hichi kitendo ni wajumbe wako.
We bwana, usiseme hivyo. Wajumbe wangu mimi? Wajumbe wangu mimi ndio wamefanya hivyo? Ni nani na nani huyo ambaye anauza nyumba mara mbili, anauzia masoja? Nani?
Ni Butua na mwenzake Chibu.
Wewe. Wewe bwana, Butua na Chibu hawezi kufanya hivyo bwana.
Lakini nilipoendelea kuchunguza kwa kina zaidi tena, nikagundua kuwa hawakuwa peke yao, walikuwa watatu.
Who is this?
Na huyo mtu wa tatu si mwingine, ni katibu wako Sengo.
Huh? Hadi katibu wangu yumo? Ah, kweli wajumbe sio watu. Toba. Mbona tumejambia kwenye mma? Hapa tumejambia kwenye mma. Ehe, nifanyeje sasa mimi? Hapo yani.
Waachie wenyewe Wajeda wamalizane nao. Nenda kawakabili. Na hii itakuokoa wewe katika majanga makubwa ambayo yanaweza kukufika kama ukiwakumbatia. Do this, Chairman.
Lakini sasa bwana katibu, mimi mgonjwa, mimi muda wote nadondoka, ujue mimi naumwa kifafa. Kwa hiyo ile hela nimechukua nimeweka pale ndani kama akiba yangu, siku yoyote sehemu yote nikidondoka chali miguu juu, nachukua ile hela na nipeleka zangu Tumbi naenda kutibiwa. Sasa nikikupa wewe hela mimi nikidondoka inakuwaje sasa?
Ah. Basi sawa, kama kuna mambo ya kudondoka na vifafa, hiyo wewe ndio ukajitibie, sawa? Wewe nenda kajitibie, alafu tukakutane wapi? Lugalo. Sababu mwenyewe kesho ndo anatimba hapa kuja kufuata nyaraka zake kesho.
Ya, ngoja kwanza. Mimi ya kwangu iko tayari kutoka. Yaani wenyewe matatizo yenyewe ninayozungumzia ndio hayo sasa yanayotibika kwenye hiyo 800,000. Kwa hiyo 800,000 ipo kwa ajili ya kutibu hayo matatizo.
Ah, me and you forever.
Yeah. Yaani hapo sio uende peke yako, ni wewe na mimi tuko pamoja, twende Kwa mwenyekiti.
kwa mwenyekiti.
Swala la Lugalo tumwachie Chibu.
Yani sasa me and you kwa mwenyekiti. Huyu is backing kwao, si ndio?
Lugalo.
Katibu, sikiliza kwanza bwana, na wewe. Wewe na utaniwi. Hela bwana ipo sawa. Kwa nini nataka muondoke mniache afu mimi ndo niende Lugalo, uongo? Eh? Masuala ya kuchula chula kujump jump no position niende mwenyewe. Acheni masaa ya kwenda roho ya utu bwana. Hela ipo bwana katibu bwana, mimi sawa na mimi niko tayari kutoa. I give you.
Ah, kwa hiyo wote tuko sawa, si ndio?
Kapona, kapona kifafa.
Sasa changanyeni baadaye nizipate ili nijue namna gani ya kumpa mwenyekiti ili jambo liishe. Na pia nina ushahidi, ushahidi ninao. Ushahidi ninao na natamba nao. Nimewarekodi hapa kipindi tunazungumza haya maneno yenu yote kwamba nyie mmeuza na pesa mmebakia nazo. Ushahidi upo hapa. Mmeona hii simu eh? Haya, tukutaneni baadaye.
Umepona kifafa?
We bwana, kwani hatuwezi kuchakata kidogo tukachakata tukalifunika funika hili? Kwa sababu ndugu yangu polisi si upo? Tulifunika funika hilo jambo lipite, wajumbe wale bwana. Wale wajumbe ukitia feko feko wakaiku ni ng'o kwenye madaraka wale. Tunafanyaje hapo? Tu fix fix mambo yaishi, alafu tutarekebisha next time.
No, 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 Chairman. No. Mimi na wao ni watu wawili tofauti. Usijaribu kutulinganisha hata kidogo. Wamenizidi pakubwa mno. Pindi wao wanapoingia mtaani na kutia mkono wao, mimi siruhusiwi kufanya jambo lolote lile, kwa maana wao ni wakubwa zaidi yangu mimi.
Toba. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wajumbe wangu ni watupe bichi bila boe?
Yes, without password.
We bwana. Kwa hiyo unataka kusema kwamba niwachome, niwaambie masoja bwana hawa ndio wameuza, niwachome?
Ukiwa kama kiongozi wa mtaa na unajua sheria ni msumeno, hukata kote kote. Kwa hiyo cha kufanya, Usiwakumbatie wahalifu, hata kama ni watu wako wa karibu, lakini unatakiwa kufanya kama kiongozi anavyopaswa kufanya.
Sawa, nimekuelewa. I got you. I got you, Mr. Policeman. See you next later.
Mwenyekiti, kama hujafunzwa na mama we utafunzwa na ulimwengu. Mwenyekiti, hii dunia, dunia, dunia. Mwenyekiti.
Mbona tumeweka mduara hapa, wanataka kucheza ukuti ukuti nini?
Hebu sogea basi mjumbe. Kaka mwanajeshi, miongoni mwa watu ambao wameuza nyumba mara mbili ni huyu mjumbe wangu huyu. Ndo kagushi muhuri wangu kagonga pale, umeuziwa wewe. Huyu. Kwa hiyo nimekuletea wengine wamedanki danki, wamekimbia. Kadiri ni kwanza na huyu.
Kwa hiyo ndo huyu kumbe. Vijana, kamateni huyu. Changamka.
Wewe wamkamata nani? Wewe. Lakini siko peke yangu bana. Na kina BUTUA.
Utataja tu. Sawa, lakini sasa msimfanye vibaya. Mjomba wangu msimfanye vibaya tafadhali jamani. Toba.
Mwenyekiti, hiyo sio kazi yako. Niachie mimi. Huyu tunakwenda naye. Akirudi ataleta majibu.
Toba.
Na majibu yatakuwa mazuri tu. Ngoja tu tukafunzane kidogo adabu.
Toba. Wewe nenda ukajua kwamba wanajeshi sio watu. Mbwa wewe. Mnakopi mihuri yangu. Mbwa wewe.
Mwenyekiti.
Tulia wewe, tulia. Sasa wewe unajifanya ndundi, tutaenda kushenyentwa.
Lakini jamani kuna Sengo, kuna BUTUA, mbona si hela mimi tumechanga tumpe nani mwenyekiti?
Sisi hatutaki kujua kuhusu hayo.
Jamani msaada.
Wewe mbwa, nenda kadiri nao hawa wanajeshi. Unanibia mwenyekiti. Toba. Leo kazi anayo. Enda kujump jump style. Masoja sio watu.
Tabia mbaya ni zako mwenyekiti, kuishi na wake za watu ni wewe. Tabia mbaya ni zako mwenyekiti, kutembea na wake za watu ni wewe.